Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuko katika majlisi yetu ya nne fi hadhihi ad-dawra al-ilmiya al-mukathafa al-mubaraka, ومعنا كتاب البلاغة الواضحة للمؤلفين علي الجارم ومصطفى أمين، وما زلنا في أوائل من مباحث علم البيان. Tuko katika mwanzo wa mabahithi ya ilmu albayan kwenye mlango wa tashbih. Tushasoma arkanu tashbih na sasa tuko katika aqsamuhu, yani aqsam at-tashbih. Jana tulisoma katika tamrin رقم الأول imebeba takriban tamarini 36, tukazisoma baadhi. Leo tutaendelea mfano wa 33 katika tamrini namba 1. Naam, اقرأ بارك الله فيك.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه وللمسلمين أجمعين يا رب العالمين. قال المؤلفان رحمهم الله: الحمية من الأنام كالحمية من الطعام. وقال المعري: فكأني ما قلت والليل طفل وشباب الظلماء في عنفوان، ليلتي هذه عروس من الزنج عليها قلائد من جمان، هرب النوم عن جفوني فيها هرب الأمن عن فؤاد الجبان. وقال ابن التعاويذ: ركبوا الدياجي والسروج أهلة، وهم بدور والأسنة أنجم. وقال ابن وكيع: سل سيف الفجر من غمد الدجى، وتعرى الليل من ثوب الغلس.
يقول المؤلفان رحمهما الله: الحمية من الأنام, kujikinga na watu, kalhimyati min at-ta'am, ni kama kujikinga na chakula. Kuna kushika Miko ile ya chakula, ukawa unajizuia, kuna vyakula huli. Basi hivyo hivyo utakiwa kuna watu usitangamane nao. Kwa hiyo amefanya tashbih kwamba kule kujikinga na watu na kujiepusha nao, sio kila mtu wa kutangamana naye. Kule kujikinga na kujiweka mbali na watu ni kama vile kujikinga na kujizuia na baadhi ya vyakula. Bila shaka aqil ajili ovyo, hasa atakapokuwa umri umekwenda, huwa anachagua vyakula vya kula. Min at-ta'am mushabbahun bihi, al-adatu al-kaf, kwa ni mursal, wajhu ash-shabah mahdhuf au lam yudhkar, kwa hiyo ni mujmal, kwa mursalun mujmalun. Mmekumbuka eh? Haya. وقال المعري فكأني ما قلت والليل طفل، فكأني ما قلت، كما kana kwamba mimi yale niliyoyasema, wallailu tiflun wa shababu dhalmai fi unfuwani. Wallailu tiflun, na hali ya kuwa usiku ni kama mtoto mdogo. Wa shababu dhalmai fi unfuwani, na vijana wa giza wako katika morani wale, fi unfuwani, unfuwani shabab, morani wale ni awalu. Laitani hadhihi arusun min az-zinji alaiha qala'id min jumani. Laitani hadhihi arusun min az-zanji alaiha qala'id min jumani. Natamani hadhihi arusun, yani ningelikuwa mimi ningepata mimi, laitani hadhihi arusun min az-zanji alaiha qala'id min jumani, laiti angelikuwa au natamani mimi arusi huyu ambaye ni mtu mweusi, pana juu yake zanji ni mtu mweusi na jamii yake ni zunuji. Inasemekana kwamba pwani hii ya Azania au ya mashariki imeitwa Zanj au Zinjibari, kutoka Mogadishu huko kaskazini mwa mto Webi Shebele mpaka kusini mwa Sofala, yote ni Zanjibari au Zinjibari. Kwa Zanj ni mtu mweusi eh? Natamani, afwan, mimi nimesema natamani eh? Kwa sababu nimesema laitani. Sawa sawa, lailati hadhihi, usiku wangu huu, arusun, anafananisha usiku ni kama harusi ya kumwoa mwanamke mweusi. Lailati hadhihi arusun min az-zanji, usiku wangu huu ni kama harusi ya kumwoa mwanamke mweusi. Alaiha qalaidu min jumani, pana juu yake kidani cha fedha. Alaiha qalaidu min jumani, pana juu yake kidani cha fedha. Zanj inasomwa kwa fatha na kwa kasri ya azai. Jilun min as-Sudan, ni kizazi cha watu weusi. Wahiduhum zanjiyun. Waljuman habun min alfidda. Juman maana Qalaidu aljuman, kidani cha fedha. Usiku wangu huu ni kama harusi wa mwanamke umekimbia usingizi, usingizi umekimbia kutoka kwenye macho yangu, kwenye kope zangu katika usiku huo. Haraba al-amni, masdari tashbihi hapo ni malhudha, adatu tashbihi hapo ni malhudha. Haraba al-amni, kama kukimbia amani, amfuadi aljabani, kutoka kwenye kifua cha mtu muoga. Narudia tena beti hizi nazirudia za Al-Ma'arri. Fakaanni ma qultu wal-laylu tiflun, kana kwamba mimi kwa yale niliyoyasema na hali ya kuwa usiku ni mtoto mdogo. Ma qultu, niliyoyasema, wal-laylu tiflun, na hali ya kuwa usiku ni mtoto mdogo. Kinahu, jumla mbili hizi ziko tofauti, eh? Jumla ya fi'liya na jumla ismiya. Kibalagha katika ilmu al-maani panasema pana tabayun, sio tabayun. Kwa hiyo wau haiwezi kuwa wau ya atf, itakuwa wau ni ya hali, kwa sababu ya tofauti ya jumla mbili. Mkisoma katika ilmu al-maani mtaonana vitu hivyo kwamba sasa hii ni wau ya hali kwa jumla ile ismia fi mahali nasbi ala al-hali. Wal-laylu tiflun, ay wa hala kauni al-layli tiflun, na hali ya kuwa usiku ni kama mtoto mdogo. Wa shababu dhalma, na hali ya kuwa ujana wa giza, fi unfuani, uko katika morani, katika ujana ule mwanzo wa ujana. Lailati hadhihi arusun min az-zanj, usiku wangu huu ni kama harusi ya mwanamke mweusi. Alaiha qalaidu min jumani, pana juu yake kidani cha fedha. Haraba an-naumu an jufuni fiha, umekimbia usingizi wangu kuepukana na macho yangu katika usiku huo. Harabal amni, kama kukimbia kwa amani. An fuadi aljabani, kuepukana na moyo wa mtu muoga. Tashbih al-lailu tiflun, unasemaje hapo? Baligh. Al-lailu tiflun baligh. Lailati hadhihi, sawa. Al-lailu mushabbahu, at-tiflu mushabbahun bihi, hakuna adatu wala hakuna wajhu shabah. Lailati hadhihi arusun min az-zanj, mushabbahu na mushabbahun bihi, hakuna adatu, hakuna wajhu shabah, inaita baligh. Haraba an-naumu, pale haraba an-naumu pana fiili na huku kuna masdar. Haraba an-naumu, umekimbia usingizi. Haraba al-amni, sawa, kama kukimbia kwa amani. Baligh, pameeleweka. Qala Ibn at-Ta'awidh, Sibt ibn Ta'awidh amesema rakibu ad-dayaji was-suruju ahillatun, rakibu ad-dayaji was-suruju ahillatun wa hum budurun wal asinnatu anjumu. Rakibu ad-dayaji, wamelipanda giza. Kama giza lina wingi basi wingi wake ni viza, wamevipanda viza, giza la usiku. Dayaji, kwa sababu dayaji ni jamu ya duja, ad-duja, sawa. Kwa hiyo rakibu dayaji, pana istiara hapo katika mlango wa istiara mtakuja kuziona pia. Rakibu dayaji, wamevipanda viza, wamelipanda giza. Wasuruju ahillatun, na hali ya kuwa suruji Suruji ni nini? Najua suruji jamu ya jamu ya siraji au sarj. Sarj ni sogi. Sogi, sogi. Idha qulta fa asmi' wa idha at'amta fa ashbi' wa idha darabta fa awji'. Kwa ukisema sema nisikie. Idha qulta fa asmi'. Na kutaka kuwalisha watu, wape watu wale washibe. Wasemaje? Sogi. Msamiati mgumu. Farasi auvishwa sogi. Sogi la farasi. Punda, ngamia, hakuna sogi pale. Kusikia sogi ya punda nini? Eti sogi ni nini? Nyanyua sauti Sheikh. Kiti. Ndio maana ukisoma katika habari ya Mtume swalla sallam kwenda katika al-Isra, sema fautiya bil buraq musrajan muljama, akaletewa buraq hali ya kuwa ni mwenye kutandikwa sogi, hali ya kuwa ni mwenye kufungwa hatamu. Musraja muljama. Fahamu? Wewe ulikuwa tafsiri vipi musrajan? Mwenye kuwashwa taa. Haitokani na siraj, min sarj. Kwa hiyo anasema rakibu dayaji wasuruju ahillatun, wamepanda giza. Kwanza nataka kuuliza kamusi mmezileta? Sogi. Haiwezekani kuwa hakuna kwenye kamusi, haiwezekani. Angalia vizuri. Umeona? Umeona? Mpe msemaji asome. Sogi ni nini? Maana itabidi tuende namna hiyo bwana. Alafu ngiletolewa namba 4. Ile zamani. Soma sogi.
Sogi, mifuko miwili anayobebeshwa punda, mmoja kila upande, ambayo hutumiwa kubebea mizigo.
Moja hiyo. Jingine unaona kama punda wakati mwingine anabebeshwa kama dude kama makapu hivi huku na huku. Sio kama mshai kuona hivi. Beba madude kama makapu huku na huku. Pale mjua mgongo wake ili apate kubalance kwenye kutembea kwake. Kati ya kilo 10 huku kilo 10 huku. Alafu utakaa pale juu yake. Utandikwa matandiko yale pamoja na matandiko yake. Iko hakuna? Maana hiyo maana ya kwanza, iko na maana nyingine? Haya. Wasuruju ahilla, na hali ya kuwa sogi ni miezi miandamo. Wa hum budurun, na wao ni miezi mipevu. Wal asinnatu anjumu, na mikuki ni kama nyota. Wal asinnatu anjumu. Kwa hiyo pale asuruju ahilla pana baligh, hum budurun baligh, al asinnatu anjumu baligh. Kwa nini? Kwa sababu hakuna adatu tashbih wala hakuna wajhu shabah. Ibn Ta'awizi huyo. Kwa hiyo rakibu dayaji, wamepanda viza, wamepanda giza, kwa maana rakibu alkhayla sud, wamepanda farasi weusi hao. Pana istiara hapa, istiara. Rakibu suda, yani rakibu alkhayla, rakibu dayaji, ay rakibu alkhayla suda, wamepanda farasi weusi. Lakini hapo mushabbahu Ameondoshwa eh? Rakibu dayaji, yani ilikuwa rakibu alkhayla kaddayaji. Kwa hiyo kama mushabbahu kaondoshwa, kama mushabbahu ameondoshwa, si katika mlango wetu wa tashbihi, ni katika mlango hiyo istiara huko, ni mlango istiara, na addayaji itakuwa ndio mushabbahu bihi. Kwa hiyo suriha lafdhu almushabbahi kwa isti'aratun tasrihiyya addayaji, na lafdhi ambalo limetumika kwa ajili ya tashbihi ambayo ndio hiyo mushabbahu bihi hapo dayaji ni lafdhu jamid, sio? Ad-dayaji ni mushtaq au jamid? Jamid. Kwa isti'aratun tasrihiyatun asliya. والقرينة المانية من إرادة المعنى الأصلي ركبوا، لأن الدياج لا تركب. Uweza kupanda giza, huwezi kulipanda. Mtaona sasa huko kuna tabu kidogo huko mbele kwenye mambo ya istiara, tashbisi ziko wazi wazi. Kwa rakibu dayaji wasuruju ahillatun, na hali ya kuwa sogi zile ni miezi miandamo. Wahum budurun, kwa tafsiri wasuruju ahillatun, na hali ya kuwa sogi ni kama mwezi muandamo. Wahum budurun, na wao ni kama miezi mipevu, wale waliopanda katika wale juu wale ngamia. Wal asinna, asinna ni atrafu rimah, zile ncha za mikuki zile. Mkuki una ncha yake, sasa inaitwa asinna zile. Na zile ncha za mikuki anjumu ni kama nyota, jamu ya najm. Anjumu pia pana nini? Baligh. Waqala Ibn Waki' sulla sayfu alfajri, umechomolewa umetolewa upanga wa alfajiri, min ghimdi duja, kutoka kwenye ala ya kiza. Yani alfajiri ni kama upanga umetolewa fya kutoka kwenye ala yenye ya kiza. Wataarra al-lailu, na umejiepusha usiku, min thawbil ghalasi, kutokana na nguo ya kiza. Usiku umevua nguo yake. Wataarra al-lailu min thawbil ghalasi, na umejiepusha usiku na nguo ya giza. Al-ghalasu dhalamu akhir al-layl, ghalas. Ghalas ni dhalamu akhir al-layl, ni giza, lakini giza la mwisho wa usiku, si mwanzo wala si katikati. Kule giza la mwisho wa usiku ile inaitwa al-ghalas, kwenda alfajiri kule. Amemaliza tamrini rakmu al-awwal.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.